Niwatake kwamba mfanye kazi usiku na mchana bila kuchoka katika kuhakikisha tunaondokana na migogoro ya ardhi. Tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunapima nchi yetu, tunaipanga na kusubiri kumilikisha. Tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunaangalia mbele kabla ya migogoro kutokea. Migogoro mingine inakuja kwa sababu ya self interest zetu sisi wenyewe, tukapenyeza rupia kidogo au yule mwenye maso kidogo ndiye anayepewa preference, na huyu mwingine anaanza kupigwa kushoto, kulia, amepanda, ameshuka. Saa zingine tunajikuta maafisa ardhi ambao sisi ilitakiwa tuwe marefari wa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, sisi wenyewe tunaingia kuwa wachezaji. Hatutosita kumchukulia hatua mtumishi yoyote ambaye atabainika kuwa amekiuka taratibu ama ametuzulia migogoro isiyokuwa na maana. Tusiache tu sasa uuzaji holela wa ardhi. Mwaka 1961 tunapopata uhuru tulikuwa milioni 9. Sasa hizi milioni 62. Sasa tukiruhusu uuzaji holela wa ardhi kwamba kila mwenyekiti wa kijiji anayechaguliwa akiingia au wa mtaa anasaini, anauza eneo, anasaini, anauza eneo. Kwanza tunatengeneza squatter, kwa sababu yule atakaponunua kwa mwenyekiti wa mtaa au wa kijiji, yeye atakwenda kujenga, anakwambia nimeshauziwa, na matokeo yake unakuta kwenye town plan yako wewe labda mmepanga kitu kingine. Sasa tusimamie hilo lisitokee, tusimamie matumizi bora ya ardhi. Swala la kwenda kusikiliza wananchi liwe endelevu. Mwananchi anapokuja kupata huduma apewe huduma stahiki, asipewe majibu ya hovyo. Nenda extra mile ya kumsaidia jambo lake, ama kama unaona wewe kwenye ngazi yako haliwezekani, basi muongoze njia sahihi ya kuweza kupata majibu ya shauri lake.